Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Karibu ili niweze kuwafafanulia yale ambayo yametendeka kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Tafadhali ni kope lako sikio ili tusonge mbele. Inaonekana kwamba William Ruto alikuwa anategea siku ya Jumapili tarehe 19 Januari mwaka 2025 kumjibu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuwaomba vijana wa Gen Z wasikae chini kipindi ambapo mali yao yanaibwa. William Ruto ameweza kumjibu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Akizungumza kipindi cha hafla ya kikanisa upande wa Cheptais High School in Bungoma mnamo siku ya Jumapili, William Ruto katika ujumbe wake ambao aliweza kutumia mafumbo ameweza kumjibu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuita vijana wa Gen Z waweze kuandamana kwa kile ambacho ameweza kusema kwamba huo ni uchochezi. William Ruto anasema eti kwamba instead, badala ya kuweza kuwachochea vijana wa Gen Z waweze kuandamana, eti kwamba vijana wa Kenya wanapaswa kuweza kupewa kazi. Ninaomba uweze kucheka kidogo. William Ruto anasema eti kwamba badala ya kuchochea vijana wa Gen Z waende kuandamana, wapewe kazi. Anyway, msikilize vile anaongea, ninarejea.
Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders instead of inciting them to violence, to destruction, and many things that will not solve their problem and will not solve the problem of our country. Kwa hivyo mimi nawauliza vijana wa Mount Elgon, kuna nafasi pale kwa ICT Hub, kuna nafasi pale kwa soko, kuna nafasi katika mpango yetu ya housing, kuna nafasi katika County Aggregation and Industrial Park, kuna nafasi ya labor migration. Jipange na hizo nafasi na ndio maisha yako itasonga mbele. That is what we must do. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio mpango yetu, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango kwa mapenzi ya Mungu itafaulu. Musikuwe na wasiwasi na wale ambao wanaongea mambo mengi. Hao wanaongea mambo mengi ni kwa sababu wamekwama na hawana mpango mbadala. They have no alternative plan. Ndio matusi ni nyingi na mambo yale mengine ni nyingi kwa
Katika hiyo hotuba ya Rais William Ruto ambayo umeweza kuisikiza, aliweza kusema eti kwamba viongozi wanapaswa kuweza kusimama imara na kuwaambia vijana wafanye kazi ili kuweza kuinua uchumi wa Kenya. Kazi ziko wapi wapenzi watazamaji, ambazo William Ruto anasema eti kwamba vijana wafanye wainue uchumi? Kazi ziko wapi? Anasema eti kwamba vijana wafanye kazi, vijana wapewe kazi na sio viongozi kuweza kuwachochea vijana kuandamana. Unajua, wiki iliyopita mnamo siku ya Ijumaa, Uhuru Kenyatta aliweza kuambia vijana kuendelea kupigania haki zao katika taifa la Kenya. Na maneno haya ya Uhuru Kenyatta iliweza kukuja siku chache tu baada ya William Ruto kujipeleka nyumbani kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta upande wa Ichaweri, Kiambu County. Uhuru akizungumza kwenye mazishi ya binamu yake aliweza kusema kwamba vijana wasiogopeshwe, wasiuziwe uoga na badala yake waweze kujitokeza kwa sababu wao ndio jicho la kesho la Kenya.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho.
Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa kaa tu munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo.
Wapenzi watazamaji, kama wewe ni mgeni, piga subscription tusonge mbele kwa utaratibu kama familia ya Kenyan Media. Wacha tuweze kuanalyze haya maneno ambayo Rais Ruto anazungumza. Anasema eti kwamba badala ya kuweza kuwachochea vijana kuandamana, tuwapee kazi. Unajua kitu ambacho kinafanya vijana hawa wa Gen Z wameweza kuandamana wakipinga serikali ya Mheshimiwa Ruto ni kutokana na kukosa kazi, kutokana na ameweza kuwadanganya. Unasikia President Ruto anasema eti kwamba kuna kazi upande wa ICT hubs, sijui kuna kazi, sijui ni portal ya wapi. Does it mean that kazi zingekuwa hawa vijana wakiendelea kupiga serikali msasa online? Trust me, vijana wa Gen Z ni watu ambao wameweza kusomea teknolojia. Kama wangekuwa na kazi kama hizo kazi ambazo Rais Ruto anasema eti kwamba ziko zingekuwa, haungeona vijana kwenye mitandao ya kijamii. Kila kijana angekuwa anafanya kazi aweze kupata hela, ajenge nyumba, kwa sababu as a man, as a youth, kama umemaliza shule, umefundishwa na mzazi, number one, kama uko na kazi, fanya kazi, jenga kanyumba kako, si ungoje mzazi akujengee. Now you can make your own family. William Ruto is saying that kuna kazi upande wa sijui ni ICT hubs. Umeona wapi kazi? William Ruto anafikiri kwamba Wakenya ni wajinga, jinsi ambavyo aliweza kuwabebea akili 2022, anafikiri hivyo ndivyo atawabebea vijana wa Gen Z akili tena. Sasa hivi Wakenya wameweza kuchanuka. Sasa hivi Wakenya wameweza kuchanuka bana. Hivi vitu ambavyo rais anatudanganya hapa. Okay, kama vijana wanapaswa kuweza kupewa kazi na wala sio maandamano, mbona basi anawa abduct? Mbona anawateka nyara kama yeye ana sympathize na vijana wasiende kuandamana, badala yake wapewe kazi? Mbona anawa abduct? Angeacha abduction awapee kazi ya kufanya. Ama vipi? Ama ni fikira zangu potovu? Kama Rais Ruto anaona kwamba kuna kazi, badala ya kuweza kuwateka nyara hao vijana, angewaambia ingia kwenye mahali fulani ambapo kuna kazi, you apply there. But because ni uongo, rais anazungumza uongo kuanzia Januari mpaka Disemba, na tayari ameanza uongo wake Januari. Sasa hivi ni Januari, hana jipya. Maneno yake Uhuru Kenyatta, wapenzi watazamaji, hata hivyo yameweza kuleta hisia mseto kutoka kwa viongozi wa taifa la Kenya ambao wameweza kujitokeza kumtetea William Ruto. Viongozi wengi sana wameweza kujitokeza kumtetea William Ruto. Mfano, niliweza kumuona Peter Kaluma akisema kwamba aliweza kuiba pesa, Uhuru Kenyatta aliweza kuiba pesa, aliweza kuharibu uchumi, sasa anapaswa kuweza kupea William Ruto wakati afanye kazi. Until when are they going to blame Uhuru Kenyatta? Kama Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu uchumi, William Ruto was there. But ladies and gentlemen, unajua Wakenya wengi walikuwa wanajua kwamba Uhuru Kenyatta na William Ruto wameweza kufanya handshake. Inaonekana kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kuweza kuhakikishia wananchi kwamba mimi si yuko kwa hiyo serikali ya Bwana Ruto. Ni vile alirukaruka kuja kwangu nyumbani kutaka picha ndiposa aweze kuwataja baadhi ya mawaziri. Sometimes nimeketi chini nikafikiria nikaona ni kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kuweza kuwachokoza serikali, halafu atulie aone jinsi ambavyo itareact. Na ni ukweli wameweza kureact. Uhuru Kenyatta aliweza kuwachokoza tu kidogo, akawaambia vijana wa Gen Z, pigania haki zenu, simama, pigania haki zenu, pigania taifa lenu. Lakini ile jinsi ambavyo viongozi wanaropokwa, this is the same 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 strategy ambayo Uhuru Kenyatta kipindi cha kampeni za mwaka 2000 alikuwa anaongea kitu kidogo, William Ruto anapata kitu cha kuzungumza wiki mzima. Kama sasa hivi ameweza kuchokora serikali kidogo, lakini jinsi ambavyo serikali inapiga kelele. Mtu kama Aden Duale, waziri wa mazingira, anasema eti kwamba ni vibaya sana kuona viongozi wanawaomba vijana kuweza kuingia kwenye maandamano. Akamwambia eti kwamba ulikuwa na wakati wa kuweza kuliongoza vijana wa Kenya. Wacha kuomba vijana waweze kuandamana, badala yake waambie waweze kuunda amani. Sasa vijana wataundaje amani kipindi ambapo vijana wataundaje amani kipindi ambapo hawana kazi? Hata wewe kwako nyumbani, let me ask you, hata wewe kwako nyumbani kipindi ambapo hakuna chakula, utakuwa na amani? Mtoto wako kutoka upande mwingine anakulilia, ninataka chakula. Mzee wa nyumba unaliliwa, nataka chakula. Mama wa nyumba unaliliwa, unataka chakula. Amani haitapatikana. Ni kitu gani hichi sasa Aden Duale anatuambia?
But it is very unfortunate if we, the leaders, current and former, if we set the stage where we tell the young people of our nation to commit acts of violence, acts of disobedience, I think we will lose the moral high ground. And you had an opportunity to lead the country. Do not ask young people and encourage them to commit violence. Encourage them to keep peace and stability of our country. Let us not encourage our young people, the future of the nation, into acts of violence.
William Ruto angekuwa ni mtu ambaye yuko na wisdom, hangejibu kila kitu. Mambo mengine angetulia afanye kazi. Badala yake hatuoni kazi ambayo anafanya, na yeye mwenyewe anajua kwamba hakuna kitu ambacho atakifanya. Ameanza kusema oh, wale ambao wanapingana na yeye kama vile Uhuru Kenyatta hawana mpango. So yeye ndiye hakuna mpango. Kama hii serikali ingekuwa na mpango, mfano hawangewaua vijana wa Gen Z kwenye maandamano. Number 2, wangekuwa wamewapea vijana wa Gen Z kazi. Number 3, wangekuwa wameshughulikia yale mahitaji ambayo Gen Zs waliweza kuyasema kipindi cha kampeni. Number 1, waliweza kusema corruption iishe. Number 2, wakaweza kusema kitu ambacho kinaitwa misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha. Unanielewa wapenzi watazamaji? What can you tell President Ruto? Hizo kazi ambazo anatuambia tuweze kuingia kwa ICT hubs, hizo kazi ambazo anasema kwamba vijana waingie kwenye portals, ziko wapi? Mimi mwenyewe ninaishi online. Mbona sijawahi ona hizo kazi zenye anasema sijui tukiingia kwenye Ministry of Labor portal kuna kazi pale? Ama wewe umeweza kuingia pale umepata hiyo kazi? Sometimes tuambiane ukweli bana. We are not here massaging politicians. What is your take?